Pumbavu! Nasema tena pumbavu! Pumbavu yule anayechati kwenye nyumba ya ibada na mchepuko. Pumbavu! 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 Pumbavu yule anayechati kwenye nyumba za ibada na mchepuko wake. Pumbavu! Pumbavu yule anayemtongoza mwanamke kwa kumdanganya danganya kwa uongo ili kumpata na baadaye anadhalilika kibainifu. Pumbavu! Utawasikia wapumbavu. Oh, nyuma ya mwanaume kuna maendeleo ya mwanamke. Mimi sasa najiuliza, kuna wanawake wameendelea sana kuliko wanaume. Je, nyuma yao kuna wanawake? Wanawake wapo? Sitaki unijibu. Sitaki unijibu. Sitaki unijibu. Mimi nishasemaga never, never, never. Kumwamini mwanamke ni sawasawa na kuamini uongo kuwa ukweli. Kuwa ukweli, uongo huwa ukweli. Pumbavu. Heri nikae mjane kuliko kung'ang'ana na mwanamke mdanganyi. Wewe unajua maana kudanganya? Kudanga maana yake ni funika, funua, twende.
Mume wangu, leo ndo umeamua kunidhalilisha hivyo?
Kuzaisha kipi? Kiko wapi? Mbona shobo? Shobo. Utaniua, utaniua, utaniua. Konki fire mama na kufa liquid.
Nani? Unanitapikia.
Utaniua.
Unitapikia.
Unaniua, unanionea bure.
Takuua.
Fundi, samahani kidogo.
Naam, unataka nitoke nje au? Habari yako bana?
Safi. Fundi, na shida moja. Kwanza pole kwa kazi.
Ah, nishapoa ndio majukumu yenyewe. Nini shida yako?
Shida yangu ni moja tu. Nataka umshonee mke wangu mshono fulani hivi uniform.
Uniform kwa maana ya nguo maalum au sare ya shule?
Ewa, hapo kwenye sare ya shule. Nataka umshonee mke wangu sare ya shule matata sana, yenye kufiti na kuonyesha uzuri wake wa umbo la ndani.
Bado unanipa ukakasi? Kwani mkeo ni mwanafunzi au anataka aende kusoma? Maana elimu haina mwisho.
Kwenye hilo tusijadili sana, labda unipe tu ushauri kwa uzoefu wako. Ni shule gani hapa mjini Dar es Salaam ni nzuri, zina wanafunzi wazuri sana na wanavaa uniform nzuri sana?
Kiukweli sina uzoefu sana katika taaluma ya elimu, kwa sababu elimu yangu tu ni elimu uchwara, ila kulingana na uzoefu wangu wa kazi zangu na taaluma yangu ya ufundi, kwa hapa da kuna shule kama mitatu, ikiwemo mbili mbili ndio uwaga natenda nayo, maana kuna wanafunzi wazuri wenye maumbo mazuri na uniform zao ni nzuri, ikiwemo Kisutu na Jangwani.
Sawa, hizo ziko vizuri. Sasa nataka unipatie mke wangu uniform pair hizi mbili, moja iwe ya Kisutu na nyingine iwe ya Jangwani. Labda zote hizi mbili itakuwa ina kosti kiasi gani cha pesa?
Kwenye bei hapa gharama zake, kwanza unataka yenye marinda au box?
Sasa hapo mimi sina taaluma ya ufundi, hiyo ni kazi yako wewe, kwamba ni ya boksi ama ni ya malinda.
Ni kweli, ila kwa uniform zote mbili gharama yake ni shilingi 30,000, ila kitambaa kwako. Ila hivi.
Ni kwa nini umeamua hivi?
Ni swala tu la kuchukua tahadhari kabla ya ajali. Kimsingi mimi ni dhaifu sana kwa wanafunzi, huwa matamanio hunijaa. Sasa hili kuepuka hii tamaa ya kuozea jela, nikaona hapana, nitengeneze njia mbadala ya kuepuka hii dhahama.
Hakika umefanya jambo jema sana. Umetumia hekima na busara kuepuka dhahama ya mbele, maana jela sio pazuri. Maana wanafunzi ukienda miaka 60, 30 ya mimba, 30 ya kutembea na mwanafunzi. Ijapokuwa hawa watoto wakati mwingine huweka mitego ili kuwatega wale wasiojielewa.
Ni kweli, sema tuyache hayo pia. Labda kuhusu vipimo, hapa atakuja mke wangu na nataka kidogo nitunzie siri. Akija hapa mwambie kwamba unamshonea kimini cha Kichina na dera la Kisomali.
Kuhusu hapo ondoa shaka. Wewe kama mke wako anakuja, wewe mwelekeze, mtaa wote wananifahamu, auzie kwa fundi Edi.
Fundi Edi. Kwa hiyo hapa mtaani ni walata ni maarufu sana.
Huu mtaa wote huu wanategemea kazi zangu. Wote wanaopendeza katika huu mtaa, mkono wangu.
Hongera sana. Hongera. Basi acha nikuache bwana Fundi Edi.
Ala, vipi na wewe usichone hata kisuti?
Ah, kimwili hiki nivae suti? Ah, sio kweli. Basi mimi nikuache na kazi.
Basi haina shida.
Fanya vile.
Wewe mwambie kwa fundi Edi hapa.
Ama shida. Tuko pamoja.
Haya, haina shida.
Mambo.
Salama, karibu.
Asante. Samani. Hapa ndo kwa fundi Edi au nimekosea ofisi?
Hapana, hujakosea, upo sahihi.
Ulipata maagizo ya mume wangu?
Mume wako? Yeah. Aliniachia maagizo.
Okay. Nipime basi.
Elisa.
Ndio mimi. Fanya haraka bwana.
Usijali. Upo kwa mtaalamu. Unaweza ukaketi. Hapa nimemaliza, kilichobaki ni malipo na kazi kuifanya.
Kwani nilikwambia ni shona design gani?
Kwa huba na mahaba ya azizi wako aliambia nikushonee dera la Kisomali na kimini cha Kichina.
Wow. Hapa amenikosha. Nikwambie kitu fundi?
Unaweza kuniambia tu, maana wewe ni tajiri wangu na mimi ni mtwana wako bwana.
Upo tayari kupa hizi pesa kwenye kibubu na usiichukue?
Umeniacha kwenye nchi ya Giningi inaongozwa na Bikilembwe, cheusi kuwa cheupe na cheupe kuwa cheusi. Yaani sijaelewa kabisa unachokimaanisha.
Fundi bwana, namaanisha kuwa nipo tayari kukulipa kwa furaha kwa kuupa mwili joto na jasho.
Yaani bado unanipa ukakasi wa kung'amua maana iliyojificha kati ya maana na maana. Kwa nini usitoe maana ili niweze kupata maana kwa kile ulichokilenga?
Nitakupa malipo ya mwili, halafu hiyo pesa nikabidhi mimi. Vipi? Uko tayari au nikupe muda?
Kwa mvuto wa kito Siwezi acha thamani ya dhahabu ipotee kwa kelele za wachimbaji. Nipo tayari kusikiliza tu wewe.
Basi usijali, tutawasiliana. Naomba utunze siri na heshima yangu. Yaliyo ndani yabaki kuwa ndani.
Hakika Mungu ni fundi sana katika swala la uumbaji, hajawahi kukosea hata kidogo, maana alichokiumba leo ni bora kuliko alichokiumba jana. Mtoto huyu.
Mwanaume, nimekuja kuaga hivyo, mimi naondoka zangu.
Unaenda wapi? Mbona ni ghafla sana mke wangu?
Yaani hapa unavyoniona, kituo cha kwanza kwenye kitchen party ya Zainabu Peter. Nikitoka hapo Mbagala kwenye send off ya Lechi Bonge. Upo?
Sawa, umenipikia
Yaani sijawahi kuona mwanaume mvivu kama wewe. Kwa hiyo mume wangu unashindwa jamani, pika hata robo nusu ukala mpaka kila kitu nikufanyie, mengine nisaidiege basi eh? Nachoka.
lakini mke wangu, huo sio utaratibu. Wewe ni mke wangu. Halafu unapoongea kwa sauti kubwa bila stara ya ukomo wa maneno, basi jaribu tu hata kidogo kuiba busara ili upate heshima.
Unanichelewesha bwana we. Mimi naondoka zangu. Alafu sikia sasa, ninavyoondoka sijui kama tarudi leo au nini kitatokea. Lakini unavyoondoka sijabeba hata pochi. Kwa hiyo sijui.
Delisa, Delisa, huo ndio ubaya kuishi kwa mwanamke. Anatafuta mwanamke, mwanamke ndio kila kitu.